Bana, karibu mwana michezo, tuzungumze football. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mchezo wa kwanza Simba aliondoka na ubingwa pale visiwani Zanzibar, kombe la Muungano mbele ya mtani wake Young Africans, goli ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu Gomez. Mchezo wa pili ligi kuu soka Tanzania bara, Simba akiwa mwenyeji akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Siku yenyewe ni Jumapili tarehe 3. Tunayo kesho tu kushinda na shamra shamra za hapa na pale kuelekea mchezo huu. Niko na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, Shabani Mpira Pesa, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka niko poa kabisa.
Wema kabisa.
Alhamdulillah, kila kitu kimeenda vizuri.
Naona umeshakuja hapa kuhakikisha kwamba vijana wako wanapata tiketi vizuri.
Ndo jukumu letu kama sisi mashabiki, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo nadhani mechi ya kwetu lazima tukapendezeshe uwanja kwa rangi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo kwa sababu mechi yetu Jumapili na tumeambiwa uwanja unaingiza watu 10,000, kwa sisi watu wa mpira hatupendi kurupushani. Kama kweli unapenda mpira unakata tiketi yako mapema. Kwa hiyo mimi nimekuja wachukulia vijana wangu hamasa na watu wangu wa karibu ambao wana support Simba, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekamilisha zoezi langu, kila kitu kinaenda vizuri.
Shabani, huu ni mchezo wa watani wa jadi, mchezo wa mahasimu, ama mshavuka sasa hivi kwenye utani wa jadi, sasa mmekuwa mahasimu, kwamba Simba na Yanga kuna namna fulani sasa hivi hamna masiara tena mnapokutana uwanjani?
Mimi niseme mechi za Simba na Yanga kwanza zimebeba taswira tofauti. Lakini sasa hivi mpira umeshaharibiwa sana. Umeshakuwa tena so upinzani wa kimpira. Umekuwa una mambo mengine ya kukashifiana na maneno na haya na haya, na watu wako tayari kudiriki kumnunua mtu wa upande wetu aje kukashifu kwenye timu yetu. Mimi ninavyojua hizi timu zinavyocheza zinakuwa zina pande mbili, huku mnataniana. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Sababu hata hii dabi unaona ambayo inachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, kuna watu wametengeneza mazingira mpaka hii hali imekuja kufikia hivi. Kwa hiyo ifikie wakati dabi lazima iheshimiwe. Sisi sio tulioanzisha hii dabi. Wazee wetu ambao wao ndo walijua walioanzisha dabi mpaka leo heshima ya dabi sisi tumekuja kuikuta. Sasa tufuate zile protocol za wale wazee ambao wa zamani kuhusu dabi. Lakini dabi sasa hivi imekuwa na vita kubwa sana ndani yake. Na vita kubwa iko nje ya uwanja. Mimi niseme mpira ni mchezo wa kukutana pamoja na wote kufurahi. Hakuna sehemu kwenye mpira kukaenda mtu kakuta mtu ameshika silaha. Ndio maana hata katika mpira ukuti askari kashika silaha ya moto hata siku moja, sababu mpira ni kitu cha mchezo cha amani. Kwa hiyo mimi kwa upande fulani naomba turudishe heshima ya dabi yetu. Tupendane, mtaniane, lakini sio kwa kashfa na matusi. Hapana, hakuna hivyo vitu. Sisi tunasema maneno yalizungumzwa mengi. Timu yetu kwa kusema kweli miaka kama mingapi ambayo tumepoteza hatukuwa imara. Inawezekana ndani ya timu ya wachezaji, benchi la ufundi au hata sisi wanachama na viongozi. Lakini sasa hivi Simba imetafakari, imekaa chini, imetengeneza mikakati. Wachezaji, viongozi, wanachama na watu wote wako pamoja.
Ile nguvu moja,
nguvu moja, yes, nguvu moja sasa hivi ipo. Nadhani hata mechi zetu mwenyewe unaona. Kwa hiyo sisi tunatarajia hiyo Jumapili uwanjani watu waende wakiwa kila mtu mwenye furaha yake, ila ile moyo kuuma ije kutokea baada ya mechi ushafungwa. Lakini tukifika uwanjani watu mtaniane, fanya hivi, twende kuingia uwanjani.
Na kutokana na nature ya uwanja Meja Jenerali Isamuhyo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mkachangamana kama mlivyokaa Zanzibar. Lakini mchezo wa Zanzibar nadhani ndio ni dabi, lakini nguvu yake inatofautiana kidogo na huu wa kesho kutwa, kwa sababu huu wa kesho kutwa pia unakwenda kuamua nani kuwa bingwa kutokana na namna ambavyo alama zilipo hivi sasa. Kuchangamana kwenu huku na kwenyewe kwenye swala la amani ambalo mlizungumzia hivi saizi hapa sasa hivi na namna ambavyo mashabiki wenyewe mnavyoongea wa Simba na Yanga, kwa sababu watu wanaona mitandaoni mnarushiana maneno, tukizungumzia uhalisia, kwa sababu wenyewe si mnazungumza, tuwaweke wazi pia Watanzania kwamba ni amani pia itakuwepo hata kama mkiwa mnakaa sehemu moja Simba na Yanga mmechanganyika.
Ndo lile lile nililozungumza mimi. Ujue si tunapenda sana furaha kwenye mpira. Na ukienda mpirani upate furaha, ukichukia labda umefungwa. Lakini sio mwenzio kakutusi, sio mwenzio kakurushia kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo mechi uwanja una pande mbili. Si tutajiposition jinsi ya kukaa. Mechi ya Dar es Salaam sijawahi kuona Simba na Yanga kukaa pamoja.
Sahihi, hata mimi sijawahi kuona.
Lakini mpaka sasa hivi mimi na uhakika kabisa Simba wanajua wanakaa upande gani na nyuma mwiko wanakaa upande gani. Sisi uwanja ule wa nyumbani wa kwetu, upande ambao haukai watu kabisa, Upande wa kule ambako jukwaa la mzunguko la nyuma ya goli lilijengwa, watu walikuwa wakai. Lakini upande huu mwingine huu ndio upande wetu. Kwa hiyo tutakapoingia upande wa huku ambako kulikuwa na vyoo huku watu huku tunapopita, huku kwa upande wetu, upande wa pili ndugu zetu wataenda watakaa na football itachezwa. Lakini sijawahi kuona Dar es Salaam watu wasema Yanga wanakaa sehemu moja.
Na kama ikichangamana inaweza pia kaleta vitu vingine.
Hapana, ustaarabu tu, ustaarabu, hisia. Labda unajua kwenye mpira kila mtu ana matakwa yake. Na ndio maana hata juzi tulitoa angalizo baada ya waamuzi kuwa hawaeleweki. Na nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo, kaligusia kwamba waangalie bodi ya ligi pamoja na wasimamizi wa waamuzi, wahakikishe wanapata marefa waliokuwa sahihi ili watu wafurahi. Juzi tumeona kuna makosa kweli yamefanyika kwa mwamuzi. Mwamuzi yule ni binadamu, kwa sababu kuna halafu zingine inaonekana kabisa zilikuwa za kadi. Na simpongezi kwa sababu Simba wameshinda, lakini yani kamudu mchezo kwa yale matokeo ambayo hayana msingi, matukio yeye kaenda kayaacha, hata kama kuna halafu zingine zilikuwa za kadi. Lakini la pili katoa maamuzi ambayo mwamuzi yoyote wa Tanzania kwa penalti ile kwa dakika zile asingetoa, angetaka kubalance. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza shemeji, wale mashemeji. Kafanya vizuri, kwa sababu kama na wangekuwa refari wa Tanzania na dakika zimebaki mbili, na uhakika kabisa ile penalti asingefunika hata kama ni halali. Tena angeongea maneno mengi sana ya ovyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kaenda kutoa ile adhabu ambayo imestahiki, hata kama kadi ya kutoka, sababu ile penalti, ile tukio lilikuwa ni la kadi hata ya njano, lakini mwisho wa siku akutoa kadi, lakini katoa adhabu kubwa ya penalti na Simba tukapata matokeo. Kwa hiyo hata tukifika uwanjani tuwe familia moja. Kitakachotuchukiza katika mioyo yetu hiyo matokeo ya dakika 90 ya uwanjani ya kucheza. Hapo na ndio utoke mtu ukiwa umekasirika. Yes.
Sawa. Tuzungumzie sasa mchezo wenyewe, Shabani Mpira Pesa. Ni mchezo ambao unakwenda pia kutoa hatima kubwa sana. Kama mtani wako akikufunga zinafika alama 8 amekuacha. Na ukiziangalia pia mechi ambazo ziko mbele, hata msemaji wenu amezungumza kwamba haoni kama kuna mtu atakwenda kumsumbua tena Yanga akazidondosha alama nyingine zaidi yenu nyie kuchukuluka naye. Kama mashabiki mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaipa hamasa pia timu yenu kuzichukua alama 3 zote na sio moja, ili mpunguze alama la gap zibaki 2?
Sisi kwanza cha kwanza tunaangalia mechi yetu ambayo na ndio itatupa mwanga, sio kwa watu wengine. Sisi tukipata matokeo nadhani tutakuwa tuna gepo ya pointi 2 na mkononi nadhani tutabaki na michezo kama 10 hivi wote. Kwenye michezo 10 inawezekana yote inaweza likatokea. Lakini kwanza target yetu kuhakikisha tunapata matokeo. Mechi ya Zanzibar haikuwa kwenye ratiba yetu kwamba tutakutana dabi, kwa sababu tulikuwa tunajua tutakutana na mtu yoyote katika yale mashindano, kwa sababu kulikuwa kuna KVZ, kuna si Mafunzo, si kuna Mlandege, kuna nani, tulikuwa tunajua yote tunaweza tukakutana naye, lakini Mungu amejalia tumekutana Simba na Yanga katika mechi ya dabi. Target yetu kubwa kabisa tuliweka mechi ya tarehe 3, na maandalizi yetu yalishapangwa mapema, na nia ya kupata mechi ya kupata matokeo kwenye mechi ya tarehe 3, nia ni moja, kuhakikisha tunaenda kujiimarisha ili ikiwezekana tuweze nasia katika mbio za kugombea ubingwa, kwa sababu tulishaachwa pointi 5. Kwa hiyo mechi ya tarehe 3 maandalizi yake tayari yalishatengenezwa, na niwaambie tu wana Simba, kinachohitajika ni support. Viongozi wetu wameweka viingilio rafiki. Kinachotakiwa tununue tiketi tukasupport timu yetu uwanjani, na hiyo mechi ndio itakayotupa mwangaza wa msimu huu kama tutachukua ubingwa au la tutachukua ubingwa.
Mtatoboa kaka Shabani, wenzenu wanataka kukataa pia kufungwa mara mbili, wanaona kama watakaribisha uteja dhidi yenu tena.
Ni mawazo mgando ambayo hayana msingi. Kwenye mpira hamna kusema kwamba mimi siwezi kufungwa mara mbili au mara tatu. Hapana. Mpira hauna mambo hayo. Aliyejiandaa atafanya vizuri. Timu yetu ni bora. Ndio maana hata mechi ya Zanzibar wakati nasafiri kwa kwenye boti nilizungumza, Simba tuna timu bora. Hakuna klabu yoyote ambayo inahitaji kukutana na Simba hii kwa sasa. Lakini kwa mdomoni wanasema, ila kwenye mioyo yao wanajua kwamba hii Simba sio mtu wa kwenda kukutana naye kirahisi. Hamna mtu anayetamani kupita kwenye msitu wote akakutana na Simba. Kwa hiyo Simba hii na ndio Simba yule wa polini sasa. Sasa unapopangwa na Simba ina maana lazima uwe una mawazo matatu matatu. Waliongea maneno mengi na vikoi walivaa.
Nadhani kilichotokea vikoi vilikuwa ndani havina kitu, kilichotokea nadhani kila mtu kaona. Sasa wamepunguza maneno. Wanasema watofungwa mara mbili. Wamebadilisha sasa. Baada ya kusema Guantanamo hiyo ni sehemu yao sahihi na watatufunga tena kwa mara ya saba na kutuvalia vikoi, afu vikoi ndani vikiwa vina kitu. Shughuli tulioifanya nadhani wameona. Kwa sababu si mangosha, hatuelewi mara mtu akivaa kikoi na maana tunamuona kashajiandaa kwa shughuli. Kama vile unavyojua mke ukifika ndani ana kanga moja, ndio vikoi watu walivaa. Sasa sisi mechi imeisha ya Zanzibar. Tuseme tukutane Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 3 saa 12 kwenye game.
Steve Barker ni kama amewapatia hivi Young Africans tangu aje michezo yake anatawala yeye moja mpaka mwisho. Itoshe kusema kwamba mmempata kocha ambaye sasa anakwenda kuwafikisha nchi ya hadi kwenye matamanio ya muda mrefu ambayo mlikuwa mnayahitaji.
Mwalimu mkubwa na yuko katika klabu kubwa na anafanya mambo makubwa.
Au wachezaji wanambeba.
Mwalimu mkubwa yuko katika klabu kubwa. Hatuchukuagi walimu wa ovyo. Katika rekodi za mpira wa Tanzania ukichukua rekodi za Simba, Simba ndo wanachukua walimu bora kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo mwalimu mkubwa Steve Barker na anakifanya kile ambacho wa Afrika wote wanatarajia. Leo ukizungumzia Simba Afrika mzima anajulikana ni mtu aina gani katika ukanda wa CECAFA mpaka Afrika, sababu kutokana na rekodi zake alizokuwa nazo. Haiwezekani uwe una rekodi kubwa, uwe klabu bora, alafu uwe una mwalimu ambaye yeye ni dhaifu wa kuokota okota kama yule Msomali, mara yuko KMC, mara yuko wapi, mara kaokotwa amekuja kuziba nafasi. Sisi hatuendi kulipea sehemu ambayo iliyoharibika. Sisi tunavunja, tunatengeneza tena.
Mnaanza upya kabisa.
Tumechukua Steve Barker mwalimu bora, sio kwa kuungaunga. Tulikuwa tuna uwezo wa mwalimu aliyokuwa mwanzo tukaenda kujazia mwingine ili aongeze nguvu. Lakini tumeenda kuchukua mwalimu Steve Barker na tumechukua wachezaji waliokuwa bora kwenye dirisha dogo. Nadhani wachezaji wale kila mtu kawakubali. Juzi dakika ya 20 Innocent Yaula mwamba winga, wakati anaumia anatoka, viongozi na wale wanaojifanya wao ndo wanajua mpira wa Tanzania jukwani wa timu pinzani tuliowafunga walipiga makofi kwa kufurahia. Kwa nini walikuwa wamefurahia? Angekuwa mchezaji dhaifu wasingefurahi Innocent Yaula kutoka.
Alijua shughuli imepungua.
Lakini wamejua shughuli imepungua. Lakini kikosi chetu kina wachezaji tofauti. Tumeona ametoka Nixon Kibabage, ameingia Mligo. Watu wakabeza Mligo hana lolote. Penalty ya mwamba wa Lusaka katika walosababisha na Mligo alikuwepo. Kwa hiyo nadhani hapo kuna kitu umejifunza.
Yes, nimekuelewa.
Kwa hiyo uwanja wa Meja Isamuhyo kwanza ni uwanja rafiki kwetu kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani, lakini la pili na ndio uwanja ambao una nyasi ya asilia, uwanja uliokamilika ambao umenyoka, na uwanja ule na Benjamin Mkapa vipimo vinafanana 60 kwa 60, 100 na 20. Ukiwa na wachezaji wa Kongo waweze kutoboa. Kwa hiyo mimi ni
Yanga wachezaji wa Kongo. Pacome bado mdogo yule kabisa.
udogo wake tunaenda kujua Meja Isamuhyo. Kama Amaan Complex ikashindwa uwanja ambao mshabiki unamuona hivi na uwanja haijafika 120.
Haikuwa bahati.
Amepumulia gesa, haikuwa bahati eh. Kumbe mpira inakuwa na bahati. Basi kama mpira una bahati nashukuru. Na juzi nimesikitishwa baada ya kuona mzee wa pasi za mwisho Allan Okello Starboy alipiga pasi za mwisho ngapi siku ile?
Okay. Hakupata bahati siku hiyo.
Inategemea na timu unayocheza nayo. Uje nikwambie kitu, sisi ndio maana tunaambia watu inategemea umecheza na nani na umefanya mipango gani ili Allan Okello apige pasi ya mwisho. Juzi Allan Okello alikuwa na Rushine De Reuck ambaye ni mchezaji wa ligi ya Tanzania atakayecheza World Cup itakayokuja chini ndani ya South Africa.
Kwamba
World Cup inayokuja, Mvala hawezi kumweka Rushine De Reuck nje.
ataondoka naye.
Hawezi hata siku moja. Mimi nakwambia Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye World Cup inayokuja unaenda kumuona World Cup na South Africa.
Kwamba kwenye ligi yetu sasa sisi tunatoa mchezaji kwenda kucheza kombe la dunia.
Rushine De Reuck
Pacome alishindwa, walisema sema akashindwa akarejea.
mchezaji ambaye wa reserve, Rushine De Reuck sio reserve South Africa. Mimi nakwambia South Africa kimpira sio wako juu na wana wachezaji bora. Leo huwezi kuchukua Mvala afu ukamweka Rushine De Reuck nje, huwezi hata siku moja. Ndio maana Rushine De Reuck aliomba ongezwe mkataba mwaka mmoja, anatengeneza mazingira ya kwenda World Cup, na tumwambie Rushine De Reuck tutamuongezea nguvu na tutahakikisha tunamuombea awakilishe ligi kuu NBC World Cup mchezaji Rushine De Reuck kutoka Simba Sports Club.
Sema ni kushukuru, tutakutana bwana Isamuhyo Jumapili.
Nashukuru sana, shukrani. Niwaambie wana Simba wakati tiketi mapema kama viongozi wetu walivyosema, na tufike uwanjani mapema tukaupambe maua uwanja wa Meja Isamuhyo.